Kwa majina naitwa Irene Philbert, natokea wilaya ya Muleba, kata Kishanda, ni mfanyabiashara wa saluni. Kwa kazi yangu nimeifanya kwa miaka 3. Kabla ya mafunzo nilikuwa sina mtaji. Nilikuwa sijui kutenga akiba na mtaji. Nilikuwa sijui huduma za kibenki. Nilikuwa sijui namna ya kumshawishi mteja. Nilikuwa na hali mbaya. Nilivyoenda kwenye mafunzo nilifundishwa namna ya kutenga akiba na mtaji, namna ya kutunza akiba benki, namna ya kumshawishi mteja, namna ya kuwa na kauli nzuri kwa wateja. Maana ukiwa na kauli nzuri ndo unapata wateja. Tulifundishwa jinsi ya kuwa na ubunifu. Maana ukiwa na hizi social media, ukiangalia kwenye mitandao unakuwa na staili nyingi za nywele. Nilifundishwa kununua vitu vya umeme kama jagi ya kuchemshia maji, kama bodraya ya kunyoosha nywele. Kiufupi nimekuwa na elimu kutokana na hii data lab. Imenisaidia sana. Baada ya mafunzo kilichobadilika ni niliweka bango, maana bango nilikuwa sina. Kilichoongezeka ni kuwa na bidhaa kwenye saluni yangu, na kilichoongezeka ni wateja. Maana wateja kwa sasa wanakuja wengi kwa sababu ya bango. Maana pale nikiwa sipo wananipigia simu, na kama mtu yuko kwenye gari atajua pale kuna saluni, siku nyingine atakuja. Maana bango limenisaidia sana kwa sababu ya mafunzo. Mwanzoni nilikuwa kama na wateja kwa wiki kama 5, ila kwa sasa ni kama 20 au 30. Utunzaji wa kumbukumbu umenisaidia sana, maana mwanzoni nilikuwa na mtaji wa 300,000, ila kwa sasa mtaji wangu umekua kwa sababu ya mafunzo, nina mtaji wa 600,000. Nashukuru kwa kuwepo na mafunzo ya dlab, maana yametusaidia sana wanawake wa Muleba, na ninazidi kuwaomba warudi na wafundishe wanawake wengine ili wawe kama kioo cha jamii.